Hola.
Wachezaji kwanza, maandalizi yanaenda vizuri na leo ni siku ya mwisho ya maandalizi kabla ya mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji malengo yalikuwa kufika hatua ya fainali na tumeweza kufika hatua ya fainali. Lengo kuu lilobaki ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na kuweza kushinda ili kuweza kupata kikombe cha Mapinduzi. Tunategemea mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunakwenda kukutana na timu nzuri na tumetoka kukutana nao siku sio nyingi katika ligi ya Tanzania. Lakini sisi hayo yote tunajiandaa vizuri na tunaweka akili zetu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba hilo tunalo na tumeliweka katika kichwa chetu, lakini haliwezi kutupa pressure kutokana na sisi kilichobaki ni kumsikiliza mwalimu, lakini tunachokihitaji kesho ni kubadilisha ile historia ambayo imewekwa nyuma kwamba Simba tukifika fainali basi inakuwa ni mchezo wa kupoteza. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na kuweza kubadilisha hiyo historia.
Itakuwa saa 2:15 usiku saa za Afrika Mashariki, lakini pia hapa kwetu nchini Tanzania itakuwa muda huo huo saa 2:15 usiku, ambapo tutashuhudia mtanange mkali kati ya Simba wakicheza na Azam FC katika Kombe la Mapinduzi, ambapo safari yao Simba ilikuwa sio ngumu sana, kwani katika mechi zote ambazo amecheza katika kombe hilo ameweza kutoa draw moja kuto kufungana na timu ya Mlandege, ambapo aliweza kutinga sasa baada ya kutoka hivyo akawa ameingia katika nusu fainali na baadaye akacheza na Namungo moja kwa moja aliweza kushinda bao 2-0, goli la Meddie Kagere na Pape Ousmane Sakho. Ya magoli hayo yalitosha moja kwa moja kabisa kuingia katika hatua ya fainali. Sasa Azam na wao hawakuwa na njia nyepesi sana, kwani walikutana na Yanga ambapo waliweza kushinda kwa njia ya mikwaju ya penalty, ambapo hata msimu uliopita mwaka jana ni kwamba Azam FC walitolewa na Yanga katika hatua ya penalty na Yanga kuingia fainali na Simba na kuweza kuchukua kombe kwa penalty. Lakini mambo yamekuwa tofauti msimu huu ambapo Yanga wameweza kutolewa na timu ya Azam FC kwa mikwaju ya penalty, ambapo penalty hizo Yanga waliweza kupata penalty 8, lakini pia Azam waliweza kupata penalty 9. Kwa hivyo hiyo ndo safari fupi tu ya Simba na Azam, ambapo sasa leo wanakwenda kukutana katika ile fainali ya Mapinduzi Cup. Itakuwa majira saa 2:15 kama nilivyokuambia hapo awali. Kikosi cha Simba kitakuwa kina tofauti sana kikosi ambacho kimeanza, lakini kabla ya yote nikutajie kikosi ambacho kiliweza kuanza katika mechi iliyopita. Aishi Manula, Kapombe, Hussein ambaye ndio alikuwa captain, Onyango, Henoka, Mkude, Kibu, Kanoute, Kagere, Bwalya na Pape Ousmane Sakho. Hawa ndio wachezaji walianza katika mchezo huo, lakini kwenye benchi alikuwepo Ali, kuna Israeli, Wawa, Udohi, Morrison, Mzamiru, Boko, Mugalu na Dilunga. Huyu Udohi ni raia kutoka Nigeria ambapo Simba wamjaribu na waweza kumsajili mchezaji huyu baada ya kuonesha kidogo ana kitu cha kuwapa bwana wa Simba. Kwa hivyo hicho ndo kikosi cha Simba kilichoanza. Kwa hiyo kwa kikosi cha leo hakutokuwa na tofauti kubwa sana na kikosi ambacho kimeanza, kwa sababu ukizingatia kilicheza vizuri na kuweza kupata ushindi. Lakini Azam mara mwisho amekutana na Simba, Simba aliweza kushinda bao 2-1, na leo wanakutana tena katika majira saa 2:15 katika dimba la Amani Stadium pale visiwani Zanzibar, unaweza kuita visiwa vya Karafuu. Kwa hivyo Simba tutegemee kutokumuona mchezaji kama Bernard Morrison ambaye yeye hatojumuishwa katika kikosi cha leo kutokana na namna ambavyo alikuwa amesafiri. Kwa hivyo alivyorudi hajaweza kufanya mazoezi na wenzie, kwa hiyo hatakuwepo katika kikosi cha leo. Kwa hiyo hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini tunaweza tukategemea kuona Mugalu anaweza kuanza katika mechi ya leo na John Bocco akatokea bench, ama John Bocco anaweza kaanza lakini baadaye Mugalu akaja akacheza. Lakini pia kuna mtu kama Odoi anaweza kaanza katika mchezo huu wa leo. Kwa hivyo hakuna tofauti kubwa sana kikosi cha leo ambacho kitakachocheza dhidi ya Azam FC.
Hivyo ndi tathmini fupi kuhusiana na mchezo huu wa leo kati ya Simba na Azam. Tusubiri kuona nani ataibuka mshindi wa kombe hili, lakini kukumbushe kwamba Simba anakwenda kucheza fainali yake ya 9 huku akichukua kombe hilo mara 3, huku Azam yeye akienda kucheza fainali yake ya 6 na akichukua kombe hilo mara 5. Kwa hivyo kama Azam ataweza kuchukua ubingwa, manake atakuwa ubingwa mara 6, huku Simba ataweka rekodi sasa na yeye kuendelea kucheza fainali nyingi na kutokuchukua kombe hilo. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye. Hii ni Real Media, tukutane katika wakati mwingine. Usisahau kusubscribe.